Hali ya uchumi iwe ngumu kiasi gani, usitembee na bosi ili upate kazi. You are not that cheap. Lazima ukaze, sio kitu kidogo umetikiswa kidogo hivi, umekosa tu kakodi hivi, umeshatafuta mume wa mtu. Fika mahali uwe kama Shadrach, Meshach na Abednego. Shadrach, Meshach na Abednego wanaambiwa wainamie ile sanamu ya Nebukadneza. Wanamwambia Nebukadneza, sisi hatuna hata haja ya kujieleza, kwa sababu hiyo sanamu sisi, we don't bow to nonsense. Hiyo sanamu sisi hatutaiinamia. We kama unaongeza moto, ongeza. Shetani, kama utasababisha nifukuzwe kodi, hamna shida, poa, nitaenda kulala church. Kama utasababisha niaibike, hamna shida, hamna shida, mimi sio kwanza kuaibika. We koleza moto unavyokoleza, lakini mimi siinamii hiyo sanamu. Sasa lazima ufike mahali uwe msichana wa namna hiyo, uwe msichana ambaye umekataa kuinamia sanamu yoyote shetani anayoisimamisha mbele yako. Ukatae kuinamia Baali yeyote anayesimamishwa mbele yako. Hata kama shetani atakoleza moto wa shida, atakoleza moto wa changamoto, kataa kuinama. Kina Shadrach, Meshach na Abednego wanamwambia Nebukadnezar, we are not going to bow. We don't bow to nonsense. We are not going to bow. Kama unakoleza moto baba, koleza, tutaingia. Kama Mungu atatuokoa, amina. Asipotuokoa na asituokoe, but we are not going to bow. Nataka wasichana wa namna hiyo. Wasichana ambao wanaweza kumwangalia bosi macho na kumwambia bosi, kama ni kazi yako baba, baki nayo, baki nayo. Wasichana ambao wanaweza wakawa na ujasiri wa Yusufu. Bi mkubwa anamtaka Yusufu. Na Yusufu anasema, mama, kama ni shati lako mlinipa wakati nimeanza kazi, chukua, baki nalo. Kama ni kazi na mshahara mzuri, mama, baki nao. Yusufu akafanya nini? Akatembea. Nataka wasichana wa namna hiyo. Wasichana ambao utakuwa tayari kulipa gharama ya kuumia, lakini kulinda mahusiano yako na Mungu kwa gharama yoyote. Kwa sababu hata kama vitu vyote vitaondoka, as long as Mungu umebaki naye. Biblia inasema kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa. Kutembea na Mungu lazima ukaze. Wakati unamngoja Bwana, wakati unasubiri utendewe kile ambacho unatamani Mungu akutendee, get deep in the things of God. Zama kwenye mambo ya kiroho. Get deep in the things of God. Yes. Solidify your spiritual life. Deepen your spiritual life. Zama kwenye mambo ya kiroho. Zama kwenye maombi. Zama, zama. Zama. Uwe kadada fulani hivi kamoto. Uwe kadada fulani ambako ukisimama hata kuongoza maombi ya kula tu, kila mtu anajua huyu kuna kitu kiko huko ndani. Uwe kadada fulani tu hata unapotembea namna hii watu waseme, dada umeokoka. Sio tu unakuwa na supportive document makubwa, una miguu chupa ya bia, alafu kichwani huna kitu, container nje vizuri, ndani content hamna, hakuna hiyo. Bwana asifiwe. Tunataka tukutengeneze, yani ujae, uwe heavyweight. Ukiwa akikuangalia nje unavuta. Ukishika mic kuongea namna hii kila mtu anasema wow. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ndani kumejaa.